Pamoja na hao tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba ambao walihudhuria mchezo huu. Wana nini cha kusema kutokana na timu yao imepata sare ambao walikuwa wanatarajia labda pengine itashinda, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba ina kikosi kipana na kikubwa ukilinganisha na Tanzania Prisons, so imepata sare. Wana nini maoni yao kuelekea mchezo ujao dhidi ya El Merreikh?
Vipi?
Safi, vipi hali?
Fresh kwema?
Kwema.
Matokeo haya ya leo vipi? Yana maana gani kwenu mashabiki wa Simba ambao mnajinasibu kwamba msimu huu kombe mnachukua tena?
Matokeo haya yaliyotokea leo hakuna mwana Simba yoyote anayonungunika, kwa sababu jamaa walichokifanya wamekifanya, lakini imewalazimu kupata sare kwa sababu wachezaji wamepambana. Uliona tulivyokata uwanja, tulikuwa tunawashambulia mwanzo mwisho, magoli mengi tulikuwa tunakosa ya ajabu ajabu. Ina maana kwenye hii sisi hatusikitiki, inatokea tu, kwa sababu sisi tuna usemi, tunasemaje? Hakuna masika inayokosa mbu, tofauti na ndugu zetu wanapopata kama hivi draw, basi wanasikitika sana na kugombana, lakini sisi tunasema hakuna masika inayokosa mbu. Kwa hiyo matokeo kama haya, umeshambulia alafu umekosa, ni kawaida. Wenzetu wakikosaga inakuwa umiliki wa mpira wamezidiwa, lakini leo hawa tumewaizidi kila idara. Nadhani sijaangalia, lakini nikifanya maximum tu kwenye tunaweza kukawa Simba tumemiliki 80% wao 20 kwenye hilo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tumepoteza mchezo wa leo, tunahesabu tumepoteza, tumegawana pointi, lakini siku zote Prison wanatusumbua kwa ajili ya mpira wao wanaocheza, mpira wao mkokonokwa kama wanaocheza utopolo, yani kuvamiana vamiana. Ina maana leo wamejaribu kucheza hivyo, wametuvamia.
Mkokonokwa ndo nini?
Mkokonokwa yani kuvamiana vamiana, mara umemgusa huyu, umegonga hivi hivi na hivi, wewe umeona walivyocheza wao, ile ndo mkokonokwa. Lakini tunajinasibu kwamba sisi ubingwa huu ndio wetu, wenzetu pamoja wamemtoa kafara kocha wao, ambayo hata sisi tumesikitishwa mno kwa sababu
Kwani mchukueni nyinyi basi.
sisi si tunayo kocha, hatuwezi kumchukua, lakini
Kwa nini msikitishwe na wao kumfukuza?
kwa sababu hana kosa. Yaani sisi tunasikitishwa kwa sababu hana kosa. Umeona? Kwa sababu tulisema tusubiri inyeshe tuone panapovuja. Sasa imenyesha, matundu yanaonekana. Sasa injinia alopiga bati, kwa nini aje kulaumiwa huyu ambaye ametema mate, mjambaji asilaumiwe? Je, kocha yeye ndo aliwasajili wale? Hakuwasajili. Ina maana sisi tunasema kwamba wamemuonea, wamemhukumu sio, lakini yule injinia aliyopiga bati ndio aliokosea. Sisi tunaelekeza nguvu zetu mbele kabisa, kwa sababu ukiangalia mfano kwenye safu yao ya ushambuliaji ambayo ameleta injinia wao, utakaa utamfananisha Saponge na Mwanahamisi Hamisi wa Simba Queen. Mwanahamisi Hamisi ni mzuri kwa sababu uliona kama umeangalia mechi ya Simba Queen na Yanga Utopolo Queen, Mwanahamisi Hamisi aliweza kupiga pasi moja takatifu akaiomba mbele, akatani kulia, akapiga, akazungusha mpira ulienda vizuri kwenye fire post ambayo karibu na kwapa, kipa aliruka kama boti imezama. Ina maana vitu kama vile ukimwangalia Saponge afanyi. Sasa kwa nini tusimlaumu? Wewe Saponge kakuleta nani? Wao wamlaumu Saponge kakuleta nani? Umeona? Lakini mwisho wa siku sisi bado tunaendelea, tunasemaje? Kobwina umoto, midevu yokoka. Wao waache waendelee kupuliza moto, midevu inaungua. Ehe, mwisho wa siku wataona nini tunachomaanisha. Umeona? Kwa hiyo ina maana sisi kwenye hilo hatuna tabu, tumepoteza, tunaendelea mbele. Mpira umeonekana leo, watu wote tukisema mpira biriani, huu ndo mpira biriani. Hakuna mpira mwingine kama huu. Kwa hiyo wana Simba wote nguvu moja, tunaelekeza nguvu kwa atakayekuja kesho.
Bwana poa sana Mzaramo.
Haya, asante sana.